Miili 10 zaidi iliyopatikana eneo la Kalpat Nadome imefanya idadi ya waliopoteza maisha kwenye shambulizi hilo kufikia 66. Miili hiyo bado imetapakaa na inaendelea kuoza na kuliwa na ndege na wanyama wa mwituni. Gavana wa Baringo Benjamin Cheboi akizungumza na wanahabari eneo la Kabarnet amesema ingawa hajapokea ujumbe rasmi kutoka kwa serikali kuhusiana na mazishi ya miili hiyo, yuko tayari kushirikiana katika shughuli hiyo, huku akitoa wito kwa serikali kutumia mbinu za majadiliano badala ya vitisho kutatua kero la wizi wa mifugo na ukosefu wa usalama.
We are partnering together with the security organs to find the most convenient way of dealing with this matter once and for all. We are also conscious of the fact that it is not only the use of force that will end the insecurity issues that are happening in the county.
Haya yakiarifiwa, wachunguzi wanaoendesha uchunguzi kuhusiana na mauaji hayo yaliyotokea siku ya Jumatatu wanaamini kuwa kuna sababu za kutosha za kuwahoji viongozi kadhaa kutoka kaunti za Pokot, Baringo na Turkana ambao huenda wamehusika kwa njia moja au nyingine na mauaji hayo. Hata hivyo, viongozi hao waliotarajiwa kufika kwenye makao makuu ya CID hapa jijini Nairobi hii leo wamesusia na kufikia tukienda hewani hamna aliyekuwa ameitikia wito. Inaarifiwa pia kuwa licha ya waziri wa usalama Joseph Nkaissery kutoa agizo la kufanyika kwa operesheni ya kiusalama maeneo yanayoshuhudiwa wizi wa mifugo wa mara kwa mara, bado agizo hilo halijaanza kutekelezwa.
Can we start, please? Sorry, I know you're struggling.
Kwenye hafla tofauti, maaskofu wa kanisa Katoliki wamelaani mauaji hayo wakisema wanaamini yanayoshuhudiwa maeneo hayo ni kutokana na maendeleo duni, kung'ang'ania rasilimali chache zinazopatikana kutokana na umaskini na pia mizozo ya mipaka.
When we leave this place without any development, we don't expect anything. We have had some natural resources. We are talking about natural resources. It's bringing conflicts.
Why don't we really see that effort to bring together the leaders, to bring together the people, and reconcile them, and then at the same time ensure that they have enough resources so that they can also exist like the rest of the Kenyans?
It's because we do not have any other ways of means of subsistence. If we had an employment, if there was a flourishing economy, you don't hear rattle castling around Nairobi because they are busy doing other things. This is the reality.
Kufuatia mauaji hayo, mamia ya wanawake kutoka jamii za Pokot, Turkana na Karamojong wamefanya mkutano eneo la Tapach kaskazini mwa Uganda kutathmini namna ya kumaliza ukosefu wa usalama unaowahangaisha wenyeji wengi.
But whenever we try to
Patrick Injendi, Citizen Nipashe, Wikendi.